Ebana, mambo yashakuwa si mambo tena. Diamond Platnumz ameanza kutrendi huko mtandaoni mara tu baada ya kukiri kumisi kuingia kwenye mahusiano ama kutamani kumpenda tena mtoto wa watu ama binti wa watu ama kuwa na girlfriend, jambo ambalo hakuna mtu aliyefikiria kama Diamond anaweza akakiri mwenyewe kwamba ameamisi haya mambo. Na nilikusogezea story hapa jana, ilikuwa ina trend sana kuhusiana na yule binti Francia ambaye Diamond Platnumz amekuwa akimpost kupitia Insta story yake na kumwekea makopa kama yote na vinjiwa njiwa, huko ni katika harakati za kumuishi birthday yake. Lakini leo Diamond Platnumz anakuambia amemisi kupenda, amemisi kuingia kwenye mahusiano, lakini zaidi amemisi huba lilokuwa analipata kwa madame Wema Sepetu. Hapo sasa ndo patamu. Kila mmoja anasema nini Diamond Platnumz unachozungumza. Of course hakuna mtu aliyedhania kama inaweza kufikia stage hii. Lakini hii yote ni katika wimbo ambao ameutoa Wanaanzaje. Unafahamu leo mapema kabisa ameangusha video ya Naanzaje ambayo audio yake aliitoa ni kama wiki mbili zilizopita, ambapo mpaka sasa hivi ina 2.5 million, lakini leo hii ameamua kuangusha video ya Naanzaje. Kwa hiyo yale mapokeo na namna ambavyo yalivyokuwa, nimejaribu kuitazama ndani ya masaa 7 ilikuwa na viewers 582,000 huku ikiwa namba 3 on trending. Sasa ni jambo ambalo pengine yeye hakulidhania, lakini unajua bana, unaweza ukaandaa kitu alafu usifikirie kama kinaweza kufanya vizuri ama ni vipi, lakini yeye huu wimbo umempagawisha zaidi na kumfanya akumbuke enzi zile alivyokuwa kwenye mahusiano na Madam Wema Sepetu, maisha yao namna ambavyo yalivyokuwa kwenye mahusiano yale, walivyokuwa wanaendaenda, walivyokuwa wanapendana na ishu nyingine kama hizo. Akaamua hapa kutupa historia zake na kutudadavulia mengine ambayo hatukuwahi kuyajua kwenye mahusiano yao yeye pamoja na Wema Sepetu. Diamond Platnumz alichokifanya, aliposti video, kipande kidogo cha video ya hiyo ya Naanzaje ambayo ameitoa kabisa mapema leo, then akaandika: nikitazama hii video hususani kipande hiki nakumbuka mbali sana enzi za mahaba mazito na Madam, enzi ambazo tulikuwa tunajifungia chumbani wiki nzima na kwepa kurekodi hata show ikitokea na itafutia sababu ya kutokuwepo. Kiukweli wimbo huu wakati nautoa sikuuchukulia serious, niliutoa tu kama hupo bonus kwa kujua, niliutoa tu kama bonus kwa kujua mashabiki zangu wamenimisi kunisikia nikiimba hivyo. Licha ya kupokelewa na kupendwa sana ulivyotoka, for some reason kadri muda uendavyo nimejikuta na upenda sana, na mbaya zaidi kila nusikiapo unanifanya nitamani tena kumpenda mtu na kuwa tena kwenye mahusiano. Japo ghafla akili timamu hunijiaga na kuniambia Simba, jifokasie zako kwenye kazi mwaya. Akaeka kimoji kama anatembea hivi, alafu hashtag ya Naanzaje. Sijui umemwelewa Diamond kile ambacho amekiandika. Anakuambia kwamba akitazama hii video yani especially iko kipande hapo ambacho amekiposti, anakuambia anakumbuka mbali sana enzi za huba zito ama mahaba ya yeye na madam ambaye yeye hakumtaja ni madam gani, lakini tunafahamu kabisa kila girlfriend wake Diamond Platnumz kuna jina ambalo akitajwa tu unajua kabisa huyu ni nani. Sasa huyu hapa madam bila shaka ni Wema Sepetu, anakuambia enzi hizo walikuwa wanajifungia chumbani, alikuwa anakwepa kabisa kurekodi hata show kutokana na yale mapenzi ambayo walikuwa wanapeana wenyewe, na hata ikitokea show anakuambia yeye anatoa sababu ya kutokuwepo ili mradi tu awe na mpenzi wake Wema Sepetu chumbani. Lakini kiukweli anakuambia huo ni wimbo ambao hakuuchukulia serious kivile, na aliutoa tu ili kuwafurahisha mashabiki zake, kwa sababu amekuwa kimya muda mrefu sana kwa ladha za nyimbo kama hiyo hapo. Lakini kadri muda unavyozidi kwenda amejikuta anaupenda vibaya mno na kujikuta anatamani kuingia kwenye mahusiano kutokana na hiyo scene tu kwamba anatamani na yeye ingekuwa kweli hapo, yani kweli kabisa kwamba sifanyi tu kwenye wimbo bali ni maisha yangu halisi. Unafahamu Diamond Platnumz ni muda mrefu hayupo kwenye mahusiano, na watu wengi sana walikuwa hawaamini ile, ila hili ndo amekuja kulithibitisha hapa, kumbe kweli hakuwa kwenye mahusiano na sasa hivi anatamani kuingia kutokana tu na hiyo, japokuwa anakuambia kuna kaakili fulani hivi, kuna alamu inacheza kichwani inamwambia Simba jifokasie kwenye kazi zako, achana na hao watu wengine, ama achana na habari za mahusiano. Unafahamu Diamond Platnumz yani tuseme ameshapitia kwenye mahusiano.
Na wadada wengi wengi, na hakuna hata moja ambalo ameweza kufunga ndoa na mteni, hakuna hata moja ambalo limempa manufaa. Sijui kwa manufaa sawa anaweza akawa amepata, kwa sababu ameitwa baba tayari, ameshazaa tayari, ameshapata watoto wanne. Unaona, hapo ni kupitia tu hayo mahusiano, lakini kufikia ile target, malengo, ndoa, ndo tunafahamu inakuwaga ni final process ndoa, lakini ndo vile hakuweza kufikia. Kwa hiyo kaakili kanamjia tu kwamba Simba, jifokasie zako kwenye kazi mwaya. Kwa hiyo huenda labda tayari Diamond Platnumz alisemaga kabisa mimi siingii tena kwenye mahusiano, au labda alijipa muda mpaka muda fulani, lakini hili tu limekuja. Unajua sometimes bana, unaweza ukakaa hivi, unaweza ukaweka malengo yako kwamba mimi mpaka siku fulani ama mpaka kipindi fulani ndo nataka niingie kwenye mahusiano, lakini kuna ile hali fulani ambayo inakujia ukatamani kuwa na girlfriend. Kwa mfano, ukapita ukaenda sehemu na washikaji zako wenzako wote wako na watu wao, alafu ukajikuta kuna ile hali fulani hivi unajisikia upweke na kukumbuka unasema da, I wish. Sasa kupitia wimbo huo hapo Anaanzaje, ambao yani ladha yake tu yani ya huba huba na namna ambavyo video yake alivyoitoa na issue nyingine kama hizo, anasema imemfanya akumbuke mahusiano. Unaona, yani akumbuke kuingia tena kwenye mahusiano, amisi ama atamani tena kumpenda mtu, huku akili nyingine inamwambia Diamond bana, hebu focus tu kwenye kazi zako mwenzangu. La sasa hapa comment ni nyingi sana. Kuna huyu hapa Doc Mwemba alicomment akasema, unataka kuuza uhuru tena, umesahau tulichoongea Wasafi Village. Anyway, sijajua amemaanisha kitu gani, lakini bila shaka kuuza uhuru ina maana Diamond Platnumz akiingia huko anakuwa kifungoni ama ni vipi? Anyway, kuna Diva hapa alicomment akasema Diamond Platnumz kazi kazi, yanamwambia mbu kazi kazi. Huyu hapa Juma Lokole akasema Madam Wema Sepewisa. Dida akasema acha uoga na kuaminia mdogo wangu. Huyu hapa anasema madam ni nani? Mwingine akaja hapa akacomment akasema kile kiapo cha damu hakika kitawasumbua sana wewe pamoja na madam, hata kama mkitaka kumove on, kila mmoja atateseka sana. Maagano ya damu ni mabaya. Anyways, nyie ni kapu ya dunia, ikijirudia hatuna cha kupinga, tufanyeje sasa? Mwingine hapa akaja akacomment akasema sasa wewe unataka yule wa I mean wa SA akununie mwaka mzima, ila ujirudie tu, sisi tutakuwa wapenzi watazamaji. Najaribu kumwambia sasa unatamani kurudi kwenye mahusiano, alafu hapo tayari umeshamweka Wema Sepetu, na maana hata kama kuingia tena kwenye mahusiano utatamani tena kurudi hapo kwa Wema Sepetu. Vipi yule Zarina Hassan kule SA, kule South Africa, utataka afanye nini? Ameze chloroquine au afanye nini tuseme, ajinyonge ama ni nini? Kwa sababu unafahamu namna ambavyo watu wanavyomchukuliaga Zari kwamba ni mtu ambaye ana wivu sana. Hata katika hili ambalo Diamond Platnumz amelizungumza hapa, watu tayari wameshasema jamani, jamani, huko Naisi amevimba, amenuna mpaka anataka kupasuka Zari. Ene mwingine hapa alikuja akacomment akasema kurudiana naye sio kosa kaka, fanya uishi tena. Huyu hapa anasema hapo kwa kujifungia chumbani wiki nzima, alafu akacheka. Mwingine hapa akacomment akasema hapo kwenye Simba jifokasie zako kwenye kazi mwaya, mimi ndio nimepapenda. Huyu hapa alicomment akasema kwa hiyo Chibu unatafuta huruma ya madam au nini haswa? Mwingine hapa akacomment akasema Diamond binafsi napenda sana ukiimba hivi mara zote, hata napokuwa zangu studio mtu wa kwanza na mwazaga ni wewe, ili kunipatia viral model, this song is I love you Simba. Mwingine akaja akacomment akasema madam gani bosi, maana madam umepita nao wengi. Huyu hapa alicomment akasema eti Mondi na yeye anajitirisha huruma kuwa mapenzi yanamtesa, kama sisi wakaka wa watu tulioumia kurudi kwa Bwana Yesu mfalme. Jamani, tulioamua kurudi kwa Bwana Yesu. Huyu hapa akacomment hapa akasema yani uongo mbaya ni bonge la song na bonge ya video, napenda sana video ya video queen wako, na issue nyingine kama hizo. Huyu hapa anasema kwamba Wema Sepetu kaka katoa ya moyoni, ni wanga tu waliingilia kati. Huyu hapa anasema hapo unataka kiki kwa mtoto wa kike. Ehe. Anyway, mwingine hapa alikuja akasema Diamond Platnumz, walai siku ukisema umerudiana na Madam Sepenga mimi nitafurahi sana binafsi bila unafiki. Nasibu najitumaga, but Wema ndiye aliyekufanya ung'are zaidi since then till now. Mimi naonaga huko kwengine sawa, kwa kuwa ni kijana mwenye tashtiti zako na mivuto yako, but ukiniuliza who deserve you ningekwambia Wema, cause mahaba yenu Ni ya destiny na destination huwa haipotei kienyeji. Utaadmit tu kuwa unampenda mwenzio hata kama haupo naye. Hivi kizushi tu, kuna nani aliyekufanyaga ule ulie au ufurahie mapenzi kama Wema? Mwingine hapa akaja akacomment akasema, nakumbuka madam alishasemaga always una special place kwenye moyo wake, so piga moyo konde, au yule uliyemwekaga IG juzi Diamond azaje kuacha kwenda YouTube. Mwingine hapa alicomment akasema, enjoy kwanza brother, ndoa baadaye, maana kama familia unayo ndoa itakuja kukublokia, kukufanyia kukublock, kukufanyikisha mambo fulani kama hautompata mwanamke mvumilivu na lifestyle yako. Diamond, we ni superstar, unahitajia mwanamke mvumilivu. Bila hivyo utakuja kumali, atakuja na wewe ngoja niachane nayo. Huyu hapa anasema kwa ushauri, omba Mungu, tumia ujasiri wako bana, nenda kaombe msamaha. Anazungumza kwa habari ya kwamba anasema natamani tu mrudiane jamani, watu waliingilia tu mapenzi yenu, lakini kiukweli Wema Sepetu ndio mke wako. Unafahamu katika watu ambao wamedate na Diamond Platnumz, kila mmoja ana utimu wake. Kuna mwingine anamwambia Diamond wewe anayekufaa ni Tanasha, kuna mwingine anakuambia Diamond wewe anayekufaa ni Zari, kuna mwingine anakuambia Diamond wewe anayekufaa ni Wema Sepetu. Kwa hiyo kila mmoja yuko kwa upande wake, lakini hapa watu wengi sana wamemkumbuka Madam mara tu baada ya Diamond Platnumz kumtaja Madam kwamba haka kawimbo kamemkumbusha mbali kipindi kile yupo kwenye mahusiano, kwenye huba zito sana na Wema Sepetu. Anakuambia yani hata kwenye show yeye alikuwa hatamanigi kabisa kutoka, jambo ambalo sasa hivi yani inaelekea Diamond amekumbuka mbali sana jamani. Anyway, we mtazamo wako ni upi? Unamshauri Diamond aingie tena kwenye mahusiano ama unashauri tu, ama kutokana na hiyo akili yake nyingine iliyomwambia kwamba embu wewe jifokasie tu kwenye kazi zako? Kwa wewe una kipi cha kumshauri Diamond kutokana na kwamba tayari ameshaanza tena kuwaza mahusiano? Wewe kama wewe, kwa mapenzi yako kwa Dai, unamshauri aendelee tu kufocus na kazi zake, kwa sababu unajua sasa hivi kama kuna mmoja hapa amecomment amekwambia Dai sasa hivi wewe achana na habari za ndoa, unaweza tu ukajiblock, yani unaweza ukajifunga mwenyewe, kwa sababu kama watoto unao, ndoa ya nini? Yani unachotakiwa sasa hivi ni kuomba kumpata mwanamke mvumilivu atakaye kuelewa na lifestyle yako. Otherwise hakuna mtu ambaye anaweza akakuelewa na akaishi na wewe, kwa sababu mengi sana anaweza yakatokea. Ni mtu ambaye hautulii, ni mtu wa huku na huku, ni mtu wa kujichanganya, ni mtu wa kufanya mziki, ni mtu ambaye kila kukicha unakutana na warembo. Sasa mtu asipokuwa mvumilivu, hata kama ukija kumuoa, hata kama mkiwa kwenye mahusiano, anaweza tu akaondoka. Kwa hiyo wewe focus tu na mambo yako sasa hivi, kama familia unayo, kama watoto unao, ni kitu gani hasa? Kwa hiyo ndio hivyo, Diamond anakuambia kwamba amemisi sana na anatamani tena kuingia kwenye mahusiano, lakini kuna akili nyingine inamwambia hebu jifokasie tu kwenye kazi zako. Sasa wewe kama wewe mdau wangu wa Hot Chamber, unamshauri nini Diamond? Je, afocus na kazi zake, achana na habari za mahusiano, ama aingie kwenye mahusiano? Na je, amrudie Wema ama ni nani? Drop comment yako kuniambia, lakini kwa habari nyingine zaidi endelea kutufuatilia kwa kusubscribe channel hii.